Mtazamaji na msikilizaji, karibu tena. Hii ni Yanayojiri Mitaani TV, mahali tunapozungumzia afya bora, lishe asilia na njia rahisi za kuboresha maisha yako ya kila siku. Leo tuna mada muhimu sana, mada ambayo inazungumzia kuhusu matunda 10 yanayosaidia kupunguza cholesterol na kuimarisha moyo wako kwa njia ya asilia kabisa. Hebu tuanze. Tufaha ama apple. Tufaha lina nyuzinyuzi za asili aina ya pectin ambazo husaidia kupunguza cholesterol mbaya. Kula tufaha moja au mawili kila siku. Unapokula matofaa mawili ama moja kila siku asubuhi, husaidia kusafisha damu na kulinda moyo wako. Parachichi ama avocado. Parachichi ni chanzo kizuri cha mafuta mazuri ya asidi. Husaidia kuongeza cholesterol nzuri na kupunguza ile mbaya. Ni tunda bora kwa moyo wenye nguvu. Machungwa ama oranges. Machungwa yana vitamin C, flavonoids ambazo husaidia kupunguza mafuta mabaya mwilini. Kunywa juisi safi ya machungwa au kula tunda zima kila siku kwa matokeo mazuri. Zabibu ama grapes. Zabibu hasa zile nyekundu zina kemikali inayoitwa resveratrol. Zabibu hizi zenye kemikali inaitwa resveratrol ambazo inalinda moyo, husaidia kuzuia kuganda kwa damu na kupunguza shinikizo la damu. Tikiti maji ama watermelon. Tikiti maji lina maji mengi yanayosaidia kusafisha mfumo wa damu. Pia lina lycopene, dutu inayolinda moyo na mishipa ya damu. Paipai ama popo. Paipai lina antioxidant na vitamin C nyingi. Husaidia kupunguza mafuta mabaya na kulinda moyo kutokana na shinikizo la damu. Ndizi ama banana. Ndizi ina madini ya potassium yanayosaidia kudhibiti mapigo ya moyo. Pia husaidia mwili kutoa sodium nyingi ambayo ni sababu ya cholesterol na shinikizo la damu. Embe ama mango. Embe lina nyuzi-nyuzi za vitamin A, C na E. Husaidia kusafisha cholesterol na kulinda seli za moyo zisiharibiwe. Strawberries ama tufaha ndogo nyekundu. Strawberries zina polyphenols ambazo hupunguza mafuta mabaya na kuongeza kinga ya moyo. Zina ladha nzuri na zinafanya moyo kuwa na nguvu zaidi. Ndimu ama limau. Ndimu husaidia kuondoa sumu mwilini, kusafisha damu. Kunywa maji ya vuguvugu yenye matone ya ndimu kila asubuhi kabla ya chakula ni dawa tosha kwa moyo wako. Mtazamaji na msikilizaji wa Yanayojiri Mitaani TV, hayo ndiyo matunda 10 ya asili yanayosaidia kupunguza cholesterol na kuimarisha moyo. Kumbuka, mabadiliko madogo kwenye lishe yako yanaweza kuleta tofauti kubwa kwenye afya yako. Tazama video zetu nyingine za afya hapa Yanayojiri Mitaani TV, chanzo cha elimu ya afya kwa njia rahisi na asilia.
Kwa haya tuliyokuelezea, mtazamaji na msikilizaji wa Yanayojiri Mitaani TV, asante. Tunakuomba like, comment na subscribe. Hii na Yanayojiri Mitaani TV. Kula kwa afya, ishi kwa furaha.